Hafai. Wajumbe wote wa Paulo oye! Wote kuanzia Paulo kama mwenyekiti, mpeni kura za ndio, na wajumbe wake wote wapeni kura. Wagombea wote wa CCM wapewe kura.
Naomba kura zote za ndio. Weka tiki kwa Paulo. Weka tiki kwa Paulo. Siku tarehe 27 saa 2 asubuhi tutangaze ushindi.
Ungechukua watu wote alafu tulinganishe mkutano wao wa jimbo wa kiwilaya jana wa shule ya Tunduma, alafu tulinganishe na mkutano wa leo huu wa serikali ya mtaa Majengo C, kwa maana ya tawi la Majengo C. Nina maana kubwa sana ninapokuwa nazungumza kwamba kuna wilaya, kuna kata, lakini pia kuna tawi ambalo kitawi inaunga serikali ya mtaa ambao sasa huu mtaa unaitwa mtaa wa Majengo C. Tumekuja kuongea na wananchi wa mtaa wa Majengo C, hatujaita kata ya Majengo yote. Sasa leo nataka waone utofauti kati ya wao walivyokuwa na sisi leo tulivyo, ikiwezekana uje hata hapa uchukue watu wote, alafu mrushie Mwakajoka ambaye ni kaka yangu. Na sijajua kwa nini wanamuita Mwakajoka kwa jina tulilo ambalo mimi ni kaka yangu, ni wa familia. Jina lake anaitwa Kalenge, lakini kwa jina maarufu ambalo alipewa Kingumi anaitwa Kamsuli. Amesimama jana jukwani. Siamini kama wilaya inatakiwa mjibu, sio level ya wilaya. Basi mimi wakata leo na mjibu, ikiwezekana waanze na mimi leo jioni, kwa sababu moto wangu wanaufahamu, tutajibizana wanavyotaka kuja. Kuna kumweka mochwari, wakumbuke wao ndio walioanza mauaji Tunduma, hili waendelee kulikumbuka. Wakihitaji, wakitaka, tuitane vyama vyote vya kisiasa ili kiwezekana tukafanya usuluhisho, lakini tuwakumbushe yale maumivu tuliyoyapata na wanafanyaje juu ya ile familia ya Brian, kwa sababu Brian alishapotea na familia yake ilikuwa inaendelea kumhitaji. La kwanza. Lakini la pili, amemwambia OCD kwamba kama wataendelea kufanya wana CCM, basi wao wanaweza karudi kuyafanya waliokuwa wanafanya. Nashukuru kwa sababu amejisemelea kwa OCD. Sisi hatusemi chochote kwenye jeshi la polisi. Kama wanaamini watu walishakufa na wamesema jana vile, basi kuna jambo la kufanya naye. Sina uwezo wa kuagiza polisi, sina mamlaka hiyo, lakini kwa sababu yeye amesema jana kwamba watakuja kushindwa kunyamazisha, watakuja kushindwa kunyamazisha. Moyo wa mtu, kila mtu ni kichaa. Wagombea wake kula. Akasimama Mwakabanje, na mheshimu sana. Niliamini kwamba ni wale watu wanaosali anayeweza kutokusema vibaya, lakini jana amelalamika naye hajaomba kula kwa wananchi. Amesimama Mwakajoka ambaye takwimu zake nikianza kuzungumza, amekaa kwenye serikali miaka 14, amekaa kwenye viti miaka 5, amekaa kwenye udiwani miaka 4, akapanda kwenye ubunge miaka 5. Nilitegemea anaposimama jana aseme wakati naingia Tunduma nilikuta na madarasa 3, kwa leo niliacha Tunduma ikiwa na madarasa 80. Nilitegemea hayo, lakini sikutegemea kama atasimama ataanza kuzungumza habari ya wana CCM kwamba wanamuonea. Sikutegemea hayo. Mwakajoka, ninaamini na rafiki hapa, na mimi atanipigia simu muda sio mrefu aombe kula, tukashindane kwa hoja. Nini Chadema ilifanya, nini CCM imefanya kwenye miaka yake, alafu nini tunatarajia kwenda kufanya.
Ana uwezo mkubwa wa kuhubiri. Siamini sana kwenye siasa kama naweza kuwa na roho kama ile ya Mwakajoka na roho kama ya wengine walivyo huko. Kwa niseme, niombe sana sasa, niwaombe sana wana Majengo C. Paulo Maribe ninyi sio wageni naye. Leo tunazungumza ili hatuzungumzii kitaifa. Leo tunazungumza ili hatuzungumzii kijimbo. Leo tunazungumza ili hatuzungumzii kikata. Leo tunazungumza ili kwa sababu ya serikali ya mtaa ambayo sasa tunamleta kwenu Paulo Maribe. CCM oye! CCM oye! Yesu aliuliza akasema, wanafunzi wangu huko wananisemeje huko? Huko. Wengine wakasema wewe wanasema ni Elia, wengine wakasema wewe ni nabii. Akasema na ninyi mnasema mimi ni nani? Petro akatokea akasema ni mwana wa Mungu ambaye utakufa na siku ya tatu utafufuka. Akasema umeyajueje makuu kama haya? Usimwambie mtu. Sasa tuulize, yule ni nani? Yule amefanya yepi? Wanamsemeje? Kama amekuwa kwenye tawi hili, kama amekuwa kwenye mtaa huu, akasema nimewahi changia hata chumvi kwenye msiba mmoja, nimechangia jambo hili kwenye msiba huu, nimefanya hivi kwenye tatizo hili, tuko tayari kuendelea kumwombea naye kula, kwa sababu atakuwa sawa na Paulo Maribe. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa halali anafanya kazi. Tuache kuzungumza mambo mengine ya kupandikizwa ambayo hayana sababu. Ninaamini watakuja hapa kesho, wanaweza kuzungumza wanayoyataka, lakini waulizeni, mnayetuletea sawa, mnayesema huyu sawa, kwenye mtaa huu amewahi fanya lipi? Sisi hatutaki kujaribisha kwenye mtaa huu, na kama mnataka tuendelee kushirikiana, niwaombe tusijaribishe kumpa mtu, tuendelee kumpa mtu ambaye tunaamini anaweza kafanya, ambaye alikuwa anaendelea kufanya aliyoyafanya na yenyewe bado, basi akayamalizie, akayasimamie kwa ufasaha. CCM oye! Nimemwona Nyalile amefika hapo. Nyalile,